Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari nyama yetu tulishaifanyia marination. Kwa sasa tutaiseal na toothpicks. Tutaimwagia pilipili manga kidogo kwa juu pamoja na oregano. Baada hapo tutaweka siagi kijiko kimoja katika pan. Tutaweka na mafuta kidogo. Tutaacha mafuta yapate moto kabisa mpaka yawe makali. Sasa tutaanza kukaanga fillet. Kila upande tutaikaanga kwa dakika 12. Kwa upande wa kwanza tutaiacha kwa dakika 12 na baada ya dakika 12 kuisha tutaigeuza na upande wa pili. Lakini baada ya kuiweka hivi, unatakiwa kwanza uitan ipate brown sehemu zote mbili, na baada hapo sasa ndo tutaiacha kwa upande huo wa pili ikae kwa dakika 12 ya iive taratibu. Kisha baada hapo tutairudisha tena upande huu huu ambao ulikuwa chini, nayo tutaiacha kwa dakika 12, kisha itakuwa iko tayari kwa kuliwa. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tutaacha inaendelea kujikaanga, na wakati inajikaanga basi unatakiwa uwe unaibasti kwa juu hivi. Nikisema kubasti maana yake kwamba unaimwagia mafuta hivi kwa juu. Yaani from time to time inatakiwa uwe unaibasti, unaimwagia mafuta kwa juu. Kwa hiyo kwa sasa tutaiacha inaendelea kuiva taratibu, kisha tutaigeuza baada ya dakika 12. Tupate break fupi mpenzi mtazamaji, tukirejea basi fillet yetu itakuwa iko tayari na tutaisave pamoja na creamy mashed potato ambayo tumeichanganya na sweet corn pamoja na pilipili hoho.